Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa PMTV, karibu sana. Leo tupo huku Tamu Beach, tumekuja kushuhudia namna gani ambavyo Young Africa leo wana jambo lao wanaliendeleza huku. Wenyewe nakwambia ni siku ya vijana, siku ya kuketi pamoja, siku ya kujua namna gani ambavyo vijana wanaoshabikia klabu ya Young Africa wanakutana hapa kwa ajili ya kuiunda vizuri zaidi klabu ya Young Africa. Lakini nikwambie ni tawi jipya ambalo linakuja kuzinduliwa hapa na si lingine, wenyewe wanajiita Young Z, yani ni kizazi kipya, kizazi chenye age ndogo ndogo. Wewe kama una 40 plus, wewe kama mwenzangu na mimi hapa utawasubiri kidogo, wao wana jambo lao, lakini sijajua kipi ambacho wanakuja kukitambulisha hapa, lakini kubwa zaidi ni wanachama wapya vijana waliopatikana ndani ya klabu ya Young Africa ikiongozwa na mwenyekiti Ali Shabani Kamwe. Mwenyewe anakuambia amewakutanisha vijana, ana jambo kubwa ambalo analitazama na leo watalizungumza hapa. Tumekaa kubwa zaidi, tunasubiri yapi ambayo yatazungumzwa, kipi ambacho kitaendelea huku, lakini mpaka sasa hivi ni burudani tu ndo ambazo zinaendelea huku. Nikujuze PMTV tupo hapa kwa ajili ya kushuhudia na kukusogezea yote ambayo yanaendelea hapa. Si mengine ni habari za kimichezo. Kuna habari nyingi zaidi za kimichezo ambazo zinaendelea hapa. Tumekutana na wadau wa soka, tumekutana na viongozi wa Young Africa hapa, lakini mashabiki wengi wengi zaidi wa klabu ya Young Africa ambapo wapo hapa wamekuja leo kuangalia namna gani ambavyo vijana wanakuja kufanya mambo yao zaidi. Kunafahamu kuna mengi zaidi ambayo pengine unaitamani kuja kuyashuhudia. Mimi nipo hapa tayari naangalia, kuna Last Boni, kuna wengi zaidi ambao wamefika hapa, tutaungana nao kwa pamoja zaidi kwa ajili ya kuangaza. Nikwambie tu katika safari yoyote ile ya mafanikio kuna vijana, kuna wazee, kuna watoto, wanawake, wanaume, wote wanakuwepo. Lakini mafanikio mazuri ni wale watu ambao wanaungana kwa pamoja na kufanya kitu kimoja kwa ajili ya kuunda kitu kizuri zaidi. Wanawake ni wengi, wanaume ni wengi, ni wengi kweli kweli leo. Bwana, hiki ndio kitu ambacho nimekwambia. Kwenye safari ya mafanikio kuna wazee, kuna wanawake, kuna wanaume, watoto wakubwa, wote wapo. Na mishangazi. Kevweti alisema kwamba kuna mishangazi day itakuja.
Mishangazi haiwezi kukosa.
Bana, unajua hapa tulivyoitwa na semaji mwenyekiti alisema Young Z ndo wenye shughuli. Sasa nimeshtuka kwanza kumuona lishangazi limekuja kwenye tukio. Lishangazi limekuja kwenye tukio. Wewe ni Young Z?
Lishangazi gani kwa unazungumzia?
Wewe uliona kama lishangazi fulani hivi?
Wewe ni heji kabisa, mwili unadai.
Ngoja. Young Z mwisho miaka mingapi?
Kitoto cha 2000.
Kwa Young Z ni 2000 peke yake.
Kitoto cha 2000 nyuma kiwe kimenawiri. Sasa jamani wewe ni Wewe ni mtoto
Eti kweli kwani?
Sasa ni 2000 navaa nepi.
Wa 2000?
Navaa nepi.
Uko poa lakini?
Kama ga.
Umefurahi?
Nimefurahi kujoini na watoto na kuja kuwafundisha maisha.
Wanasema popote anapokuwepo watoto lazima watu wazima wawepo ili waangalie busara zinatendeka.
Sana sana sana. Hii ni Young Z, wengine wanatokea kwenye vigodoro huko wanaweza kwa wanafanya fujo hapa ikawa balaa.
Nyinyi wazoefu wa matawi tayari mmeshajumuika na tawi lenu, lakini sasa hivi tunaona tawi jipya la Young Z. Pengine labda kipi ambacho umefurahishwa nacho katika tawi hili la vijana?
Mimi nimefurahi kwa sababu ya viongozi kugundua kwamba kuna vijana kumbe walikuwa watu 600 sio mchezo. Nilipiga mahesabu kwenye ile watu 500 karibu milioni 14 hivi. Wameongezeka na hao ni zaidi, yani pesa nyingi wameingiza, na alafu wengi na hizo walikuwa hawaelewi umuhimu wa kadi. Kwa hiyo nadhani kupitia hapo watakuwa wamejifunza, basi tutapata wanachama hai wa kuendelea kulipa ada.
Sawa, shukrani sana.
Poa poa.
Yes, ni mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea huko Tamu Beach Resort, lakini Young Africa ambapo leo anazindua tawi jipya la vijana, wenyewe wanajiita Young Z. Kuna mengi zaidi ambayo yanaendelea hapa, burudani zinaendelea, lakini nasubiria kipi ambacho kitakuja kutambulishwa rasmi ambacho kitapatikana ndani ya tawi jipya hilo la Young Z, tawi la vijana. Lakini sitaacha kukumbusha kwamba PMTV tunapewa nguvu na PMBet ambao wenyewe wanakuambia endelea kuishi kifalme, endelea kuyapata mazuri yote ambayo yanaendelea huko. Nenda sasa ukajiunge kupitia pmbet.co.tz. Huko ni ujanja zaidi, kuna michezo mingi, michezo ya kubashiri, michezo ya kasino. Ni wewe tu sasa hivi utachagua mchezo gani, lakini magari na pesa zinaendelea kutoka kila siku. Kuna wale wenzangu ambao wanatumia simu ndogo, yani viswaswadu, nenda ukajiunge kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya leli. Ujanja ni PMBet, ujanja ni kubashiri na PMBet. Nenda ukajishindie magari na mazuri yanaendelea huko. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram, lakini picha safi anakusogezea director Visan. Utampata hivyo pia kupitia kurasa yake ya Instagram. Shukrani sana, endelea kubaki na PMTV.